So there are things in life that will not come to you until you change your value. You must change your value. So wakati tunafika hii Februari, lazima ujiangalie kwanza. Jambo la kwanza, unatembea na nani? Connection yako ni muhimu sana. Kuna watu ukitembea nao siku zote wataongea na wewe lugha ya hapo chini. Saa hizi utiwe mafuta hata mara ngapi, lakini urudi ukae, hakuna matunda yataonekana. Anointing calls you to duty. Mafuta yanakuita kazini, na ikishakuita kazini, ile kazi unaifanya inaenda kwa ukubwa kwa sababu ya ile presence ya the Spirit. So ikienda kwa ukubwa kwa sababu ya ile presence ya Spirit, inavutia watu wakubwa ama watu wa hiyo kazi. Sasa hapo ndio unapanuka. Huu mwaka usijifungie, tafuta hicho kitu chako kinafanana na watu wa aina gani, alafu jipeleke huko. Halo, usifikiri utainuka ukiwa peke yako. Hii dunia lazima uwe uko na watu around ambao wana appreciate kile kitu uko nacho. Hata ukaomba, ukitaka omba, funga, siku 40 funga, alafu baki jangwani bila kutoka na kusema Roho amenituma sasa niende. Kama hautaenda, there is nothing. Doesn't matter how long you fast. It doesn't matter the anointing you feel, lakini lazima utoke uende kazi. Amenitia mafuta na amenituma niende. Kwa hivyo anointing, until you follow the route of the anointing, that's why you will begin to become or you will begin to be honored. There is no honor if there is no use of the anointing. So naye anajiintroduce baada ya msitu, lazima ajipeleke hekaluni na asimame mbele na atangaze zile habari za kile kitu kinaendelea ndani yake. Sasa hii mwaka lazima uweze kutangaza wewe ni nani. Kama hautatangaza wewe ni nani na uproof ya kwamba kile umeongea juu ya wewe unakifanya, then wewe usikubali kumaliza naomba usikubali kumaliza 2024 ukiwa bado haujajitambulisha identity yako. Usikubali. Hata Yusufu kuwa gerezani, licha ya kwamba ako na Mungu mkubwa na anointing iko juu yake, kuna watu wanakuja pale, they need, lazima atumie anointing ndio aweze kujulikana huko. Barabara za watu wengi za baraka wanazifanya kuwa nzito because they have not identified themselves. Na kama wamejitambua, they are not usable, hawataki kutumika na hawatumiki na wajiconnect katika mazingira ya utumishi. Sasa inakuwa hadi Mungu kuweza kuconnect. How can Joseph be connected to Pharaoh wakati ambapo amekata service ambayo ile service ilikuwa imeleta kwa Pharaoh kupitia kwa mkuu wa mnyweshaji wa mfalme? How could David become a king after the anointing kama atabaki kwa sheep na bado hajatoka kwenda kuchallenge what is challenging Israelites? So you see, anointing yako kama hautaiweka katika kazi na proper place kuchallenge zile vitu zina challenge watu. Kama unataka kuwa mtu mkubwa, angalia watu wanasumbuliwa na nini katika karne yako, alafu uite Mungu kwa hiyo, alafu uombe hekima ya kusuluhisha hiyo. Angalia maeneo yako ya kazi, watu kila wakati wakiuliza kitu mara mbili tatu na hauna, na wewe haushughuliki kukitafuta, hakuna mahali unaenda. Maana dalili ya watu kuuliza kitu na wakwambie uko na kitu fulani na useme hauna, aende mahali fulani and you are doing nothing, then there is a problem of lack of your growth. Because mahali unakuwa ni mahali unasuluhisha, unaleta kule kuwa na vitu visivyo. Praise Lord. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Sema mimi nitakuwa mtu wa suluhisho. Sema tena, nitaleta masuluhisho katika maisha ya watu. Haleluya. Sasa hapa nataka uelewe, hatuletangi masuluhisho kwa maisha yetu kwa njia ya kujiangalia tu na kusema basi tunajifanyia kazi. Huwa tunawafanyia watu kazi alafu tunapata suluhisho letu. Hivyo ndio inakaa. Si hivyo hivyo hivyo. Si umetoka kazini wiki nzima, si umeenda ukasuluhisha tatizo la mtu ambalo alikuwa anataka kupata mtu wa kufanya kazi kama yako, na ulivyosuluhisha, si umerudi suluhisho la njaa kwa nyumba yako limetulia. So if you don't become a solution to someone's problems, you can never solve your own problems. You must solve somebody's problem for your problems to be solved. Your problems are solved by you solving somebody's problems. Shida yako itaondoka tu wakati utajua.
Suluhisha shida za watu. Ili urudi na mkate kwa nyumba, lazima uwe ukatoka mahali ulikuwa unasuluhisha shida ya mtu. Na ndivyo ambavyo ilivyo pattern ya dunia hii. That is how we live and that is how we move. So this year vile inakaa, lazima uweze kusema sasa hii mwaka nataka kusuluhisha shida za watu wengi zaidi ya vile nimesuluhisha mwaka uliopita. So unapaswa kugraduate katika mind yako ya reasoning. You must reason deeper. Kama ni service ifanye kwa undani. Kama ni connection za juu, nenda zaidi, kwa sababu hizo connection za juu zitakupatia nini? Exposure, zinaku expose katika realities. Kuna mambo hauwezi kukaa hapo ukasema unayajua kwa sababu eti umeishi duniani muda mrefu. Unaweza kuwa umeishi duniani muda mrefu, lakini umeishi ndani ya chumba cha mahali ambapo hakuna mawazo ya kuleta majawabu. Lakini ujue wanadamu ni viumbe. Ukikaa na mtu fulani kwa kipindi, yale mambo atakuambia, utasema hakika sijawahi.